Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo aliye hai. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu amependa tujifunze neno lake. Roho Mtakatifu ameachilia neno ili tuweze kujifunza, ili tujifunze tufanane na Kristo. Kwa hiyo nitasoma mstari hapa. Tutajifunza leo gharama ambayo alilipa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma kitabu cha Waefeso mstari wa pili, Waefeso 2 kuanzia 1. Biblia inasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi hata sasa katika wana wa kuasi. Anasema zamani ninyi mlikuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu. Tunajua ya kwamba Mungu alimwambia Adamu ya kwamba ukila lile tunda utakufa hakika. Lakini tunamuona Adamu anaendelea kuishi. Adamu anaendelea kuishi, lakini Mungu alimwambia utakufa hakika. Ni kweli Adamu alikufa. Adamu Mwanzo 1:26-27 aliumbwa akiwa roho, ambayo Mungu ni roho. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 4 mstari wa 24, Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli, kwa sababu Mungu ni roho. Kwa hiyo Adamu alikufa katika roho. Ndio Waefeso wanasema zamani ninyi mlikuwa mmekufa kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Kumbe dhambi zilimsababisha mwanadamu hafe. Ndio maana Biblia inasema kwamba roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Maana yake ni kwamba mwanadamu alikuwa amekufa roho yake, hawezi kumsikia Mungu kwa sababu Mungu ni roho. Mungu anasema na roho. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 6:17 inasema aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Mungu anaungana na roho zetu. Mwanadamu ni roho, nafsi pamoja na mwili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nitazungumzia leo gharama ya Yesu aliyoilipa. Tangu watoto wadogo tumesikia ya kwamba Yesu alilipa gharama tu ya kupigwa mijeledi, Yesu alilipa gharama ya kupigwa msumari, lakini ipo zaidi ya hapo. Yesu kuna gharama aliilipa kubwa zaidi ya kupigwa mijeledi, zaidi ya kuchoma mkuki na zaidi ya kuchoma misumari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mwanadamu alikuwa amekufa roho, ilibidi Yesu na yeye afe roho. Biblia inasema ya kwamba roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Maana yake Yesu kulipa gharama anatakiwa afe vifo viwili, maana yake kifo cha mwili na kifo cha roho. Yesu ni uzima, hawezi kufa. Hata kama wangempiga hawezi kufa mpaka alipoitoa roho yake. Maana yake uzima hauwezi kufa kwa sababu ndo uzima wenyewe. Yesu tunamuona Getsemane anaanza kusema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Sasa swala la kujiuliza, Yesu unajua utapigwa, utakufa, utafufuka baada ya siku tatu. Sasa kwa nini tena Yesu unasema kikombe kiniepuke wakati unajua baada ya siku tatu utafufuka? Kwa nini? Je, ni vipigo? Je, ni kifo? Yesu, kuna kitu gani kingine ambacho kinakufanya uambie Baba kwamba kikombe kiniepuke? Unaenda kuomba mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mpaka jasho lake lilibadilika kuwa damu. Yesu, kuna kitu gani? Kuna that price ambayo alikuwa anatakiwa alipe, sio ya mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu alikuwa amekufa roho, ametengwa na Mungu, hawezi kumsikia Mungu. Ndio maana Mungu ikabidi alete sheria. Ili ni somo ambalo tutakuja kujifunza wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo ninazungumzia gharama aliyoilipa Bwana Yesu. Gharama aliyoilipa Bwana Yesu. Yesu akawa akiangalia mbele. Biblia inasema hivi, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Maana yake Yesu anatakiwa aingie kwenye gharama ya roho itendayo dhambi. Unamuona Yesu wakati ameshitakiwa, Yesu anatemewa mate, Yesu anapigwa mijeredi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anapigwa msumari, lakini kuna kauli fulani alikuwa haisemi. Yesu anapigwa msumari, anatundikwa msalabani, anawekewa taji ya miiba. Kuna kauli haisemi. Lakini Yesu alipochukua dhambi ya ulimwengu, Biblia inasema hivi, alimfanya yeye asiyejua dhambi kuwa dhambi. Napenda kusema mara nyingi, sio Yesu kubeba dhambi, Yesu kuwa dhambi. Maana yake Yesu alikuwa dhambi, the definition of sin. Yaani Yesu alikuwa ndo dhambi yenyewe. Alafu akaendelea mbele akasema alimfanya yeye asiyejua dhambi kuwa dhambi ili mimi niwe haki, sio nipate haki. Maana yake ni kwamba Yesu baada ya kuchukua dhambi ya ulimwengu akawa dhambi, akaingia kwenye kundi la roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Maana yake Yesu akatengwa na Mungu. Yesu akatengwa na Mungu roho yake, kwa sababu hichi ni kitu ambacho Yesu hajawahi kukiexperience.
Tangu dunia imeumbwa hajawahi kutengwa na Baba. Maana yake alipokuwa dhambi, Yesu roho yake ilitengwa na Mungu. Ndio maana unaona wakati anapigwa misumari akusema hii kauli, ila alipochukua dhambi ya ulimwengu akasema Eloi Eloi lama sabaktani, yani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Mbona wakati anatemewa mate ya kusema hii kauli, lakini baada ya kuchukua dhambi ya ulimwengu, maana yake the price haikuwa tu peke yake kwenye mwili, maana yake alishaanza kupigwa kule, damu ilishaanza kumwagiwa wakati anapigwa mijeledi, alipochoma msumari damu ilitoka. Sasa alipochukua dhambi ya ulimwengu, kuna kauli ya kalia. Mbona kule mwanzoni ya kulia, anakuja kulia baada ya kuchukua dhambi ya ulimwengu, analia anasema Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Maana yake that was the price. Mwanadamu alikuwa amekufa roho yake, maana yake ikabidi na Yesu na yeye afe roho. Alivyokufa roho, kwa sababu yeye ndo uzima. Maana yake roho ilivyokufa na mwili ukapata accessibility ya kufa, kwa sababu Yesu ni uzima. Asingeweza kufa kwa sababu yeye ndo uzima. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Yesu alilipa gharama, sio ya kupigwa peke yake misumari, sio ya kupigwa mijeledi. No, alikubali kutengwa na Mungu Baba ili alipe gharama ya mwanadamu kutengwa. Maana yake aka experience maisha ya mwanadamu alivyokuwa anaishi out of God. Adamu alivyokufa pale kwenye bustani ya Eden, alivyokufa alitengwa na Mungu, akawa amekufa katika roho yake, hawezi kumsikia Mungu. Ndio maana Mungu akawa anasema nao kwa namna ya nje, lakini tofauti na sasa. Sisi Mungu anasemea ndani kwa sababu tumeuishwa pamoja naye, tumefufuliwa pamoja naye. Sasa Yesu alivyokufa akaenda kuzimu. Kitabu cha Mathayo 27 mstari wa 51 52, Biblia inasema ya kwamba Yesu baada ya kufa na kufufuka, Biblia inasema pazia la hekalu likapasuka, wafu wakatoka katika kuzimu wakauingia mji mtakatifu. Hiyo utaisoma Mathayo 27 51 52. Wakauingia mji mtakatifu. Maana yake ni kwamba hata wale watakatifu waliokuwa wanakufa zamani walikuwa wanashindwa kuingia mji mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wamekufa wakiwa ni roho ambazo zimetenda dhambi. Maana yake Yesu baada ya kufufuliwa na Roho Mtakatifu, Biblia inasema katika kitabu cha Warumi 8 mstari wa 11, ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu. Maana yake ni kwamba Roho Mtakatifu akaenda akamfufua Yesu katika wafu. Ndio maana kitabu cha Yohana anasema hivi, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho, roho ya herufi kubwa ni roho, roho ya herufi ndogo. Maana yake Roho Mtakatifu ndiye anayevizaa viumbe vipya, kwa sababu baada ya Yesu kutengwa na Mungu, kutengwa na uzima wa Mungu, kutengwa ni sawa na jani lilikatwa likadondoka likawa linaoza. Roho Mtakatifu akaenda akaliuisha lile jani likarudi tena kwenye mti. Maana yake Biblia inapomuita Yesu ni mzaliwa wa kwanza katika wafu. Achana na kule kufufuka kwa Lazaro. Lazaro alifufuka kweli kwa namna ya mwili, lakini kufufuka kwa kule kutengwa na Mungu, Yesu ndiye anaitwa mzaliwa wa kwanza katika wafu. Maana yake katika wafu Yesu ndo alikuwa mzaliwa wa kwanza. Maana yake hata wale wafu wakatoka kule kuzimu wakauingia mji mtakatifu. Kwa nini walishindwa kurudi duniani? Kwa sababu hawana tena mwili. Maana yake wakaingia moja kwa moja mji mtakatifu. Sasa sisi ambao bado tunaishi, maana yake tukifufuliwa na Roho Mtakatifu, kuzaliwa mara ya pili, maana yake tunakuwa ni roho, nafsi pamoja na mwili. Maana yake sisi tunakuwa ni tumeketishwa na Yesu kwenye ulimwengu wa roho, yani roho zetu. Biblia inasema kilichozaliwa kwa roho ya herufi kubwa ni roho ya herufi ndogo. Maana yake roho zetu zimefufuliwa pamoja na Kristo, tumeketi na Yesu katika ulimwengu wa roho. Why? Because Jesus paid the price ya roho zetu. Kwa hiyo the price of Jesus aliyoilipa sio ya kupigwa misumari peke yake, sio ya kupigwa mijeledi, kwa sababu alipigwa kabla hajaongea kauli ya Eloi Eloi lama sabakitani. Maana yake Mungu Yesu alitupenda upeo mkubwa sana kiasi kwamba alikubali kulipa gharama ya kutengwa na Baba. Ndio maana damu ya Yesu ina thamani sana. Mimi huwa nasema shetani hata achinje dunia nzima na wanyama wote, amwage damu, hawezi kutupata. Why? Because the blood is so pure, na imekuja na thamani kubwa sana ya kutengwa na Mungu. Kwa hiyo mwanadamu uliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, huruhusiwi kuteseka for that price ambayo Yesu aliilipa. Huruhusiwi kuteseka, kuumwa magonjwa au kuteseka na dhambi, because that price was so huge. Yani ile gharama ilikuwa ni kubwa. Yesu akawa anaiona, anasema Baba, kikombe kiniepuke, maana akiangalia mbele inaenda kutengwa na Baba. Sijawahi ku experience this life. Haikuwa tu kupigwa hivi peke yake, kwa sababu alijua nitakufa, Nitafufuka baada ya siku 3, lakini hizi siku 3 nitakapokuwa nimetengwa na Baba, maisha yatakuwaje? O mtumishi wa Mungu, mpokee Yesu kama hujampokea Yesu. Magonjwa hayatakuwa sehemu yako. Unaweza mtu mwingine ukawa umeokoka, lakini unaishi kwenye shida, unateseka na dhambi, unateseka na magonjwa. Why? Kwa sababu hatujajua siri na price ambayo Yesu alilipa. Yesu akubariki sana kukufungua macho kupata kuona, na Roho Mtakatifu akufunulie. Biblia inasema tumepewa Roho wa Mungu ili tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu, nayo twayanena. Na kuombea neema ya Roho Mtakatifu akupe kujua sana, akupe kuelewa sana, akupe kuijua kweli yote katika jina la Yesu Kristo. Bwana akubariki. Amen.